Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kuhusiana na kile kitu ambacho alikizungumza kwenye ukurasa wake wa Facebook alipokuwa live kule. Maana sasa hivi naona mashambulizi yake yote kayahamishia Facebook na tuliweza kuwaletea, lakini alikuwa anazungumza Kiganda sana na alifanya hivyo kwa makusudi kabisa, kwa sababu alijua watu wengi wa Tanzania hawakijui Kiganda, lakini wataalamu wa mambo wameweza kupitapita huku na kule, wakatuletea kila kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady.
Yeah. Yeah.
Nadhani baadhi tumekwisha kuwaletea kama ambacho alizungumza kuhusiana na Hamisa pamoja na Tanasha.
Yeah.
Na vile vile bwana, sasa hivi tunataka tuwasogezee kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi ambayo watu wengi walikuwa wanataka kufahamu, kwa sababu mwenyewe nilikuwa najiuliza Zari yupo single, yupo na mwanaume au yupo na nani?
Yeah.
Huyo mwanaume yani yupo single na kama yupo na mwanaume, huyo mwanaume ni nani?
Nani tumjue?
Unaona, tumjue. Na watu wengi pia walimuuliza kwa sababu alizungumza kwamba watu wengi pia wanataka kujua kuhusiana na King Bae.
Yeah.
Unaona, lakini akazungumza pale Kiganda pia.
Yeah.
Unaona, lakini alizungumza kwamba King Bae yeye bwana alikuja katika maisha yake. Anasema kuna watu ambao sometimes pia unakutana nao katika maisha.
Yeah.
Yaani katika mizunguko zako za maisha kuna watu ambao unakutana nao. Maanake yeye ni mwanamke, kuna watu ambao wanamtongoza, kuna watu ambao wanamhitaji kila siku, unaona?
Yeah.
So kuna watu ambao anakutana nao katika maisha, anadhani kwamba labda huyu atakuwa sahihi, huyu atakuwa sahihi, lakini kumbe ambaye unamfikiria ndiye kumbe sie.
Yeah. Okay.
So King Bae alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walijitokeza katika maisha ya Zarina Hassan Zari Boss Lady, akaja na mbwembwe za kutosha sana. Zari anasema kwamba yule mwamba alihitaji kumfanya Zari aendelee kuwa, yani kumaintain ustaa wake.
Yeah.
Umeona? Kumaintain ustaa wake kwa kuzani kwamba ataweza kumhudumia Zari, ataweza. Ndio maana alipofika kwa Zari pale alikuwa alimpa gari zake kama mbili hivi sijui tatu au anaziendesha.
Yeah.
Unaona? Lakini Zari pia alikuweza kufanya interview na Millard Ayo akasema kwamba King Bae amenipatia gari na mimi pia na gari zangu, so sina haja mimi ya kulilia magari haya, magari ninao mengi sana.
Yeah. Okay.
King Bae amenunulia nyumba, lakini pia mimi naishi kwenye nyumba yangu hii ambayo alikuwa anaishi sasa kwenye nyumba ya Diamond ile ambayo alikuwa anamwambia wakina Mange Kimambi, alikuwa anamwambia bwana toka kwenye nyumba ya kaka, toka kwenye nyumba ya kaka.
Yeah.
So akawa anafanya interview pale anasema kwamba King Bae amenipa magari, King Bae amenunulia nyumba, muda wote nikitaka natoka humu hivi.
Kweli. Yeah.
Lakini vile vile King Bae huyo huyo akamvisha na pete. So King Bae design kama alikuwa kasi.
Alikuwa serious sana.
Alikuwa serious alafu alikuwa kasi. Sasa Zari bwana, kitu ambacho anakisema, kitu ambacho kilimfanya mpaka akashindana na King Bae ni
Yeye anadai kwamba unajua baada ya kuwa amefika mshikaji, kwanza anasema kwamba unajua bana, mtu unaweza ukampenda kulingana na lifestyle yake anayoishi, ukasema mimi na yule mwanamke nampenda sana, kumbe hujui anatumia gharama gani, anatumia hela kiasi gani cha pesa kujiendesha na aonekane ni bora.
Ndio. Ndio.
Wewe umemwona labda mtandaoni au umekutana naye sehemu ukamkumbuka ukasema mwanamke ni mzuri sana. Sasa jamaa bana alishoboka.
King Bae ndo akaanza kumimina mali.
Yaani yeye akawa ameenda safari. Alikwenda pale akamkuta lifestyle ya Zari na akamwambia yeye anatumia sana gharama. Unaona? Kuna maisha fulani ambayo ni ya gharama. Sasa kuna magari, kuna nini, kuna nini. Sasa yeye akajikuta na yeye yule mshikaji ambaye ni King Bae anataka aishi lifestyle ambayo anaishi Zari, wakati yeye Zari anakuambia hajawahi kuyaishi yale maisha. Umeona? Maanake kama Zari anatumia anapenda vitu vya gharama, anapenda labda kubadilisha magari, na yeye akabidi afanye vile kumfurahisha nani? Kumfurahisha Zari.
Kumfurahisha Zari.
Kumbe mwisho wa siku yule jamaa azidi kuumia, anaumia.
Anaumia.
Yaani kwamba hakuwa na pesa, yani hakuwa na uwezo wa kuwa anafanya vitu kama vile. Asipofikia point sasa kwamba anakuambia tupokaa kwenye meza, tukakaa kwenye table sasa kwanza mazungumzo sasa kwamba mimi nataka hiki na hiki na hiki na hiki. Jamaa akasema bana, mimi kwa kweli siwezi. Kwa hiyo sio kwamba waliachana kwa ubaya, lakini jamaa alishindwa kumudu gharama za Zari.
Kwa ubaya. Zari.
Umeona?
Kumbe Zari sasa maana yake kwa kusema hivyo, Zari anamaanisha kwamba yeye ni wa gharama.
Yeye ni wa gharama.
Kwa hata Monde alikuwa anatema mchicha wa hatari.
Alikuwa anatoa pesa, tusimuone tu hivyo jamaa, lakini kumbe alikuwa anatoa pesa za hatari. Yaani anasema hivi yule jamaa alifurahishwa na lifestyle yangu niliyokuwa naishi, naye akahisi kama anaweza nikamudu huyu mwanamke.
Ndio.
Nikatembea naye, yani nikawa naye na kila kitu. Sasa alipofika sasa mezani, yale maisha aliyoishi Zari, naye anataka force aishi, wakati yeye anakuambia Zari hajawahi yule mwanaume kuyaishi hata kidogo. Sasa mimi pokuja na mimi kaona kweli huyu hapo yuko serious na kila kitu ananihudumia, anaonekana labda ana pesa. Zari anakuambia tukakaa Nikaomba sasa kitu fulani kikubwa sana zaidi ya vile ambavyo kwa mshanunuliwa. Alichokifanya jamaa akasema kwa kweli mimi sina uwezo. Na Zari akasema sasa unataka nini sasa? Kwa hiyo bora tu hivi kishikaji tu, yani kifupi ni kwamba ushaachana na uliachana kwa pisi, yani kwa sababu alishindwa kumudu gharama, kwa sababu aliingia kwenye chaka ambayo sio lake, akaingia kambi ya jeshi.
Uchape mwendo. Yeah.
Alafu anategemea nini? Ni kipigo mwanzo mwisho.
Da, I see.
Ni hatari sana.
Kumbe King Bae bwana, ndo maana Zari moja kati ya comment hivi ambayo alishagawahi kumjibu shabiki.
Yeah.
Na hiyo comment nadhani wanatugeza niliwaletea kipindi cha mwanzo kabisa. So wanatugeza wale wa mwanzo kabisa ambao tulitoka nao kipindi tuko zero kabisa.
Yeah.
Nadhani watakuwa ni elewa hiyo story kwamba Zari aliposti picha, unaona? Shabiki mmoja akajitokeza akamwambia kwamba Zari vipi? King Bae mbona siku hizi umposti?
Sawa.
Kwa sababu alikuwa anamposti sana. Na ndio maana hata hapa juzi baada ya kwenda live aliulizwa kwamba King Bae yuko wapi, na anasema kwamba watu wananiuliza kuhusiana na King Bae kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namposti sana.
Mara kwa mara.
Unaona, nilikuwa namposti sana, ndio maana watu wanauliza kuhusiana na King Bae. So shabiki mmoja akamuuliza Zari, King Bae yuko wapi? Mbona siku hizi umposti posti? Akasema kwamba King Bae
Shakufa.
Sasa watu wakasema Zari anasema King Bae kashakufa.
Ndio nini?
Ndio kwamba hivi King Bae kafa, na maana Zari amepata msiba hata bila kutuambia mashabiki.
Kweli.
Unaona? Lakini kumbe huenda alikuwa anamaanisha kwamba King Bae hayupo naye tena kwenye maisha ya.
Kwa maisha yake. Kwa ndio hivyo yeye alicho
Alafu mshikaji nasikia alikuwa ni Ali, alikuwa ni kiongozi.
bana. Kiongozi.
Alikuwa ni kiongozi kule South Africa.
Sasa unajua viongozi.
Ndio maana alikuwa hataki hata kumposti, alikuwa anamposti kifua, mguu, tumbo, kitambi nini
Mguu mara kimpiga na aminama hivi. Mara aminama sura haionekani, amevaa kofia.
sura haionekani yeye amevaa. Sasa manake alikuwa ni kiongozi mkubwa, na Zari akasema kwamba siwezi kuile kumwanika kwa sababu ni mtu mkubwa hapa South Africa, lakini ni mtu ambaye ana pesa zake, ni mtu ambaye ana maisha yake fresh, ni mtu ambaye anajiheshimu.
Okay. Hapa South.
Ndio maana sasa King Bae baada ya kuja kwa Zari akamvisha na pete. Zari akaandika ujumbe mrefu kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kumshukuru, anasema kwamba asante Mungu umenipatia mwanaume sahihi, sijui ni nini, lakini yani hadi mwenyewe nashindwa kuelezea kwa sababu na watoto watano lakini hajajali hilo, nina miaka 40 lakini hajajali hilo, nina miaka sijui mingapi, yani nina vitu vingi sana ambavyo sistahili hata kuwa naye lakini nimekuwa naye.
Kumshukuru. Furaha ya hali ya juu. Hajajali.
Yani King Bae sijui ni nini, unajua zile watu wakasema kwamba da, haya bwana, enjoy ni enjoy ni.
Unajua mimi nimejifunza kitu kimoja. Yaani Zari aliposema ule ujumbe, japokuwa aliongea kwa Kiganda lakini watafiti wa mambo wakaupata ukweli, wakabidi wa translate ikapatikana kwa Kiingereza na kwa Kiswahili tukawaletea na tugeza. Ni kwamba mimi nimejifunza kitu kimoja. Wanasema kwamba ukiona vinaelea vimeundwa, na ukiona mtu kitu kinapendeza ujue kinagharamiwa.
Jua vimeundwa, jua kimegharamiwa.
Sasa nikaanza kujikoo watu tusishoboke na wanawake ambao tunaona mitaani au unamuona mitandaoni mwanamke mzuri mrembo hatari, unasema vipi aka unaanza kwa DM si vitu kama vile. Kumbe unajua anatumia gharama gani.
Kweli.
Wewe sasa unajisi na wewe labda unajipesa fulani, labda mimi na pesa naweza kama hii hapa hela kwenye nashindwa kumhudumia. Kumbe unajua anatumia kiasi gani. Kuna watu sasa unaweza kuambia hata 500,000.
Kweli, kweli.
Umeona? Bado issue ya shopping ya viatu, sio kama Diva anakuambia kwenda shopping wapi? Dubai. Ya bilioni 1.
Bilioni 1.
Unaona?
Bilioni 1, milioni 1000 ni maana yake.
We milioni 1000. Sasa wewe hizo hela unazo kweli? Unaweza kufika kwa mara ya kwanza kweli mwanamke umempenda na wewe unajiona kama wewe una pesa na ataweza. Kumbe maisha yake unayotumia ni ya gharama sana. Anapenda vitu vya luxury, yani vize bata, kama ni magari anataka abadilishe kila wiki. Hata kama ana kodi basi ni gharama tu vile vile, hata kama ana kodi kwa wiki bado ni hela ndefu.
Kweli.
Kwamba hii wiki nitakao hii wiki niende kazini na gari hii na likodi. Next week niende na gari jingine. Kwa hiyo nitakao kutumia hela. Kwa hiyo wewe kama mwanaume utakao wajibike. Yule jamaa aliingia kwenye chaka bana. Akawa ameingia hajui akaponda kitu kwenye kichaka, hajui nini kinatoka. Unaona, akawa amerusha kule akajichanganya King Bae.
Kumbe ikatoka bonge la joka.
Bonge la joka likatembea naye. Sasa alikuwa na kama ile nini kamlio fulani ka Magic Senga kale ka ambao alimpiga biti 69. Kale kana alikuwa kanatembea na hela tu yani, alikuwa anakula tu hela za mshikaji. Mshikaji analilia moyoni. Kwa mwisho wa siku Zari amekaa naye mezani akamwambia bana, mimi nataka kitu hiki na hiki na hiki.
Ikabidi afunguke.
Sasa jamaa kicheki, mbona mimi hela sina ndugu yangu, utaniua. Juzi nimekununulia, mimi sina kwa hizo hela. Ndio hivyo mwisho wa siku akasema sasa kama huwezi, maana mimi ndo maisha yangu au mimi nachagua.
Yeah.
Kwa kama vipi basi tukilo safi tuachane, maana umenitumia tumia kwa miezi hizi kadhaa, basi fresh niko
Hivyo vitu nilivyotumia na umenitumia.
ya na wewe umeshanitumia. Kwa hiyo bana, kilo safi, pita hivi na mimi nipite hivi.
Da.
Maisha yakaendelea mengine kabisa. Zari akawa ameachana na mshikaji.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ujipatie au uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.